Kwenye kufikiri. Sasa mtu huyu ambaye amefanikiwa huwa anafikiri mambo gani? Jambo la kwanza, mtu aliyefanikiwa huwa anafikiri uwezo alionao. Huwa anafikiri uwezo alionao. Kila mtu Mungu amempatia uwezo, lakini kweli ni kwamba Mungu hajakupa uwezo kwenye kila kitu. Mungu amempa uwezo kila mtu, lakini Mungu hajakupa uwezo kwenye kila kitu. Kwa hiyo lazima utambue wewe una uwezo gani. Labda uwezo wako wewe ni uwezo wa kuongea. Unautumiaje vizuri uwezo wako wa kuongea? Nampenda bwana mmoja anaitwa Water. Anaitwa Chilambo. Chilambo amini, sawa? Gervas Chilambo. Chilambo ni mtu ambaye amejigundua kwamba yeye ana uwezo wa kuongea. Kwa hiyo anaandaa zile the business talk kwa kutumia uwezo wake kufanyaje? Wa kuongea. Wale ma MC, sijui MC Nsena, sijui MC nani, wale wote wanatumia vizuri uwezo wao wa kuongea. Kuna wengine wana uwezo wa kusimamia mambo. Ukimpa jambo alisimamie, yani atalisimamia vizuri kutoka katibu John. Namna ambavyo anasimamia mambo. Ule ni uwezo ambao Mungu amempatia wa kusimamia mambo. Mimi wanashangaa hata ikitokea ajali au ikatokea msongamano wa magari, ghafla kuta mtu ambaye sio trafiki anaanza kusema wewe njoo, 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 pita huku, wewe pita huku, wewe subiri kwanza, subiri kwanza. Wale watu wanatokea wapi? Kuna watu ambao Mungu ndani mwao ameweka uwezo wa kusimamia mambo. Kwa mfano, wanasema baba yetu ni mmoja mtu ambaye yupo very smart kwa sababu anajua uwezo wa watu ambao Mungu amempatia. Hata mchungaji ili afanikiwe kwenye kanisa lake lazima ajue uwezo wa shirika ambao amepewa. Nakumbuka wakati naanza kanisa pale ABC Gongo la Mboto, mimi ndio kwa ndio praise, mimi ndio natoa matangazo, mimi ndio nafanya kila kitu mimi mwenyewe. Ibada ikianza naongoza maombi mimi mwenyewe. Kuanzia ile saa 2 kamili naongoza maombi hadi saa 3. Baada ya hapo naongoza praise dakika kama 10 hivi. Baada ya praise mimi mwenyewe naingia kwenye neno. Nahubiri, baada ya neno mimi mwenyewe naongoza matoleo. Baada ya matoleo mimi mwenyewe naongoza matangazo. Lakini kanisa haliwezi kwenda namna hiyo. Baadaye nikaanza kuangalia washirika wangu. Aha, mshirika wangu anaitwa Sala, huyu ana uwezo wa kuimba. Nikaanzisha group la Waters of Life. Nikamwambia ndio kiongozi, waongoze huko. Yule dada baada ya muda kidogo tu akagundua kwamba hapa kanisani kweli hatuna vyombo, ila tunaweza tutatafuta biti. Biti kapigwa hapa nyuma, nikawa naimba kwa biti, watu wakamwabudu Mungu. Mimi hilo jambo nilikuwa sijawahi kuliwaza kabisa. Ila ni uwezo ambao Mungu alikuwa ameweka ndani ya mshirika wangu. Kwa niliona ule uwezo. Huyu mwingine huyu anaweza kusimamia mashemasi vizuri. Shemasi wangu anaitwa Clara. Nikamwambia huyu kama ni ushemasi.